Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, golikipa aliyekuwa nambari 1 wa Simba Aishi Manula ni kama vile amejitokeza bayana na kupambanua kwamba kweli ameweka nia yake wazi ya kutaka kuondoka katika viunga vya Msimbazi baada ya kuchomoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuandika waraka mfupi unaoashiria nia yake hiyo, kwani Aishi Manula ameandika kwenye kurasa zake za kijamii akisema kwamba ni kweli nimeshautumia barua uongozi na sasa nataka kuondoka kwa ajili ya kutafuta changamoto nyingine mpya kutokana na kukosa nafasi ya kucheza, na hii yote ni kwa ajili ya kulinda kipaji changu. Ameandika hivyo Aishi Manula kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa muda mrefu sasa tangu atoke majeruhi, kipa huyo Aishi Manula ambaye ameshawahi kuwa kipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ameonekana kutokupata nafasi ya kukipiga ndani ya klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi, na badala yake nafasi hiyo imekuwa ikipewa makipa wengine kwa nyakati tofauti ambao ni Ali Salim, Ayubu Lakred na Kamara ambao wameonekana kuikamata kikamilifu nafasi hiyo ya langoni. Aishi Manula basi kwa nyakati tofauti naye pia amekuwa akihojiwa na waandishi wa habari ambapo amekuwa akikana kuteseka na changamoto hiyo ya kukosa namba katika viunga hivyo vya Wekundu wa Msimbazi. Lakini sasa ndio kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ameamua kujipambanua bayana na kuanika dhamira yake ya kuondoka klabuni hapo. Mtazamaji wa Mmaka TV, mimi niendelee tu kukusisitiza kulike, kushare, kukomenti posti zetu, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe basi na kuomba ufanye hivyo. Hakikisha basi unapo subscribe bonyeza pia alama ya kengele pale juu, kwani kwa kubonyeza alama ya kengele unakuwa umetuweka sisi katika nafasi nzuri ya kuendelea kukupa vitu vikali muda wowote, na kwamba wewe mpenzi mtazamaji unakuwa katika familia yetu na kupata kila story mpya pale tunapoitupia. Kumbuka kwamba Mmaka TV ndo habari ya mjini.